Lucy, nina maneno machache sana nataka kuzungumza na wewe. Lakini naomba nikuombe radhi kama nitakuwa na kukwaza, maana najua sehemu ambayo nazungumzia sio sehemu sahihi.
Nimesadiki ule msemo anaosema mwanamke ni pambo. Hilo pambo analolizungumzia nimekutana nalo.
Hata wewe wakunishauri ujinga. Kwa hiyo mimi nimwache mwanaume wangu niende kwa mwanaume mwenye pesa, si ndio?
Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho.
Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia kama Lucy ana mwanaume wake?
Ken, namfahamu Lucy vizuri sana. Hana mwanaume yoyote wala hana mahusiano pia.
Eva, katika maisha yangu kitu kikubwa ambacho nakiogopa ni kuwa sababu ya kuivunja furaha ya mtu. Unajua leo katika pitapita zangu nilikutana na Lucy na nilimuelezea hisia nilizonazo juu yake. Lakini kitu alichoniambia, yeye tayari yupo kwenye mahusiano na mwanaume na anampenda sana na hataki, yani hanitaki, na ameona nilichomwambia ni ujinga. Kitu kinachoniuma Eva, mimi ni rafiki yako. Kwa nini usiniambie mapema? Kwa nini ulitaka mimi niwe chanzo cha kuharibu mahusiano ya watu?
Nisikilize vizuri Ken. Mimi nahisi Lucy bado anaendelea kukukwepa. Kwa sababu ninavyomjua Lucy hana mahusiano yoyote wala hana mwanaume. Mimi ni rafiki yake Ken. Laiti angekuwa na mwanaume au na mahusiano ningekuwa najua hilo. Isitoshe, wewe ni rafiki yangu Ken. Nisingeweza kukwambia kwamba Lucy hana mwanaume. Na huku najua kabisa wewe unampenda. Hamna kitu kama hiko Ken.
Eva, unajaribu kuniambia nini? Unajaribu kuniambia kuwa Lucy amesema hivyo kwa sababu ya kunikwepa?
Lakini nilishakwambia Ken, tunatakiwa tumpe muda kidogo atafakari. Ken, natumaini kwamba Lucy ataelewa siku sio nyingi. Usikate tamaa.
Eva, mimi naona sina bahati ya kuwa naye. Ili hali yeye mwenyewe kasema ana mtu na anampenda sana. Sioni kama kuna sababu ya kuendelea kumlazimisha. Mimi naomba hii project au mpango tuue. Sawa? Naomba mpango tuachane nao kabisa. Kwa sababu kama nilivyokuambia, sitaki kuwa chanzo cha kupoteza furaha ya mtu, sitaki kuwa chanzo cha kuvunja mahusiano ya watu. Yeye hata kama kanidanganya, ni wazi anaonesha hajavutiwa na mimi. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna umuhimu wa kuanza tena kumfuatilia, sikufanyaje. Naomba tuishie hapa.
Ken, hatuna haja kusitisha mpango wetu. Mimi natumaini kwamba wewe unampenda sana Lucy. Na hadi umeamua kumfuatilia kote huko, natumaini kwamba unampenda. Unatamani awe wako. Sasa mtu ambaye unatamani awe wako unataka kumwacha aende?
Eva, Lucy amenithibitishia kuwa yeye ana mtu. Ana mtu anampenda sana. Kiukweli mimi nimesitisha mpango. Na nakuomba tu unielewe, lakini pia unisamee kwa sababu nitakuwa nilikupa eka eka mbili tatu, lakini naomba tuishie hapa. Sawa Eva?
Acha hizo basi Ken. Mbona unakuwa hivyo? Hayo mapozi ya Lucy ni ya muda mfupi tu, atakuelewa.
Ameshasema hajavutiwa na mimi. Mimi sijamvutia. Yaani mimi sio kile kitu ambacho yeye anakihitaji. Mimi sio yule mtu ambaye yeye anamhitaji. Na kikubwa zaidi kanithibitishia yuko na mtu. Eva, kwa nini tulazimishe?
Najaribu kukuelewesha Ken kwa sababu mimi namfahamu Lucy. Hana mtu kweli Ken, niamini mimi. Hana mtu, hana mahusiano Ken.
Eva, naomba tusitishie huu mpango tafadhali.
Penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie.
Naona shoga yangu biashara siku hizi mambo sio mabaya.
Haswa namshukuru Mungu.
Ni jambo zuri. Lakini Lucy, kwa nini unachezea bahati wewe?
Unamaanisha nini?
Hivi unaona Ken ni mwanaume wa kumkataa Lucy?
Yaani kwa hali yako ya maisha na situation zote unazozipitia,
Huoni kama Ken ni mwanaume sahihi wa kuweza kuyabadilisha maisha yako?
halafu eti umemkataa kweli?
Kwani nisimkatae yeye ni nani haswa?
Yaani mwanaume wako hajiwezi kwa chochote, akutimizii mahitaji yako, lakini mwanaume ambaye anajiweza kwa kila kitu kifedha na hata anaweza kukuhudumia kwa kila kitu, bado umemkataa. Umenishangaza sana Lucy.
Mimi nilijua tu ni miili mikubwa na akili. Kumbe huna akili eh? Hivi wewe wakunitamkia maneno hayo? Sasa nilimwambia na ninakwambia wewe. Msimamo wangu uko pale pale. Simtaki na simpendi. Nampenda Neli wangu. Awe ananihudumia, hanihudumii, haijalishi. Nimempenda hivyo hivyo na hali yake. Si unanielewa vizuri? Yale ni maradhi tu, hakuna mtu ambaye anapenda. Hata na wewe unaweza ukawa kama vile. Kwa hiyo naomba tuheshimiane kwenye maamuzi.
Lucy, mimi ni rafiki yako na ninakutakia mema. Natamani pia uishi vizuri. Sio kama mimi nakwambia sijui kwamba unampenda huyo Neli, lakini ukiendekeza hayo mapenzi utakuja kufa maskini Lucy. Wakati mwingine jaribu kuangalia maisha yako. Jaribu kufocus muda mwingine kuangalia unaishi vipi na unaendelea vipi. Utakuwa hivyo hadi lini? Jiangalie sasa. Utamani kupendeza kama mimi? Utamani kuwa kama wanawake wengine? Haya, huyo Neli anakupa nini? Eti
Kwa nini kupa shilingi ngapi ya kuja kumkwadia? Eti sasa kamwambie nimesema sitaki, na unapoendelea tutagombana mimi na wewe.
Lucy. We Lucy.
Sasa hizi baba.
Salama, pole na majukumu.
Asante. Vipi? Mbona upo hapa nje?
Mwenye nyumba amekuja kufunga chumba chake na anadai kuwa hawezi kukifungua mpaka tuweze kumpatia kodi yake.
Na vipi kuhusu vitu vyetu ndani?
Amesema kuwa hatuwezi kutoa chochote kile mpaka tuweze kumpatia pesa yake.
Jamani, mimi nachoka.
Kaka, unajua nilipata nafasi ya kuonana na Lucy. Inasikitisha sana ndugu yangu. Nimejaribu kuongea naye na nimemueleza ni kwa kiasi gani ninavyompenda. Nimemueleza ni jinsi gani ambavyo nimekuwa nikihangaika kumtafuta. Lakini majibu alionijibu kaka yamenivunja moyo na yamenifanya sasa nisitishe kila kitu ambacho nilikuwa naendelea nacho.
Nenda kwenye main point.
Iko hivi kaka, Lucy ameniambia ana mwanaume wake na anampenda sana na afikiri kuachana naye leo wala kesho. Kifupi, kila kitu ambacho nimemwambia kakiona ni upuuzi.
Pole, lakini ujue yule mwanamke anaonekana ni mwanamke anayejitambua na kujielewa. Sasa usifikirie ni kama wanawake wa mtaani ambao umewazoea. Siku moja tu tayari amenasa. Sio kweli. Na sasa hivi mwanamke njia pekee ya kukukataa ni kukuambia uko kwenye mahusiano. Kwa hiyo huenda anafanya hivyo kwa sababu bado wewe ni stranger kwake. Sijui kama unanielewa. Taratibu tengeneza ukaribu naye, tengeneza mazoea naye. Hakuna mapenzi yanayoanza hivyo. Mwanamke pekee anaweza kukukubali kwenye mazingira kama hayo ni mwanamke anayefanya biashara. Huenda ametumia hiyo kama sababu ya kukusumbua sumbua kidogo, aone dhamira yako na nia yako kwake.
Ndugu yangu haukuwepo, lakini laiti kama ungekuwepo pale ungeona ni jinsi gani ambavyo maneno yanayozungumza yametoka ndani ya moyo wake. Kiufupi kaka, mimi kitu ambacho nimeamua ni kuachana naye kabisa na kuacha hizi process za kumfuatilia.
Hapo ndo nataka kuharibu ndugu yangu. Hivi unajua vitu vingine hata wewe mwenyewe mjaribu kujiuliza. Mtu umekutana naye leo, umezungumza naye leo, umtongoze leo, akukubali leo. Hata wewe mwenyewe ungekuwa na walakini nayo mapenzi.
Kaka, kitu ambacho hujakielewa, the way ambavyo amenijibu inaonyesha kabisa jibu lake linatoka ndani ya moyo wake. Lakini kitu kingine, mimi sio kwamba ndo mara ya kwanza na anapata taarifa zangu. Unajua Eva alishawahi kuongea naye, ameongea naye sana. Na kitu ambacho mimi nakijaribu kukikwepa hapo, sitaki kuwa chanzo cha kuharibu furaha ya mtu, sitaki kuwa chanzo cha kuvunja mahusiano ya mtu. Ni hicho tu kaka, lakini vinginevyo ningeendelea kupambana naye.
Unachokisema ni sahihi na uko sawa, lakini kwa imani yangu mimi nahisi ni anatafuta tu namna ya kukusumbua sumbua, uhangaike hangaike kidogo, asionekane ni cheap kiasi hicho. Ungejaribu kuongeza jitihada, sawa, lakini pia mpe nafasi.
Nakuelewa ndugu yangu, lakini mimi binafsi nimeamua kusitisha tu na sitaki kuendelea na kumfuatilia, sijui siwezi. Kikubwa yeye mwenyewe kaniambia kuwa na mtu wake, mimi siwezi, na sitaki kabisa kuwa chanzo cha kuharibu mahusiano ya mtu. Kwa hiyo nimeamua niachane naye.
Kama umeamua hivyo sawa, mimi nitasema nini sasa hapo? Na mfanya maamuzi ni wewe. Pole lakini.
Karibu sana Lucy.
Asante za hapa.
Salama, mnaendeleaje nyumbani?
Hivyo hivyo tunamshukuru Mungu.
Unaonekana kama uko sawa kabisa Lucy. Ni nini tatizo?
Oya, acha tu Eva. Naona kama maisha yamenielemea. Muda mwingine najiuliza kwa nini sijui ni kwa nini. Sijui. Hivi unaamini kama jana tumelala nje?
Mmelala nje? Kwa nini mlilala nje?
Mwana nyumba ametufungia mlango. Na hapa tulipo hatuna hata sumni ya kumlipa. Na sijui tunapata wapi hela. Eva, kama inawezekana ndugu yangu, naomba uniazime pesa. Nikipata nitakurudishia.
Kwanza pole sana Lucy kwa yale unayopitia. Na natamani sana sana kukusaidia. Ila kwa sasa niko vibaya mno rafiki yangu. Ila yupo mtu anayeweza kukusaidia.
Ni nani?
Eva, nakusikiliza.
Kwanza nashukuru sana kwa muda wako Kenny. Ila nimekuja na habari njema sana leo.
Habari njema. Habari gani?
Kenny, unakumbuka kuhusu ule mpango wetu?
Unanichanganya Eva. Mpango gani?
Ah, Kenny, acha hizo bana. Ni kuhusu Lucy. Amebadili mawazo yake. Anakupenda.
Unajua unanichanganya. Yes, alinikataa na akasema ana mtu wake. Kwa nini iwe ghafla hivi?
Nilishawahi kukwambia ili awali Kenny, na nakwambia tena. Lucy hana mwanaume yoyote na wala hana mahusiano. Bali alikuwa anataka muda wa kukuchunguza na kukufahamu vizuri. Na alikuwa anahitaji kujiridhisha na wewe. Ila kwa sasa hivi ameshajiridhisha na yuko tayari kuwa na wewe. Niamini.
Eva, natamani kukuamini, lakini kinachonishangaza sana ni kwa nini imekuwa ghafla. Unajua huenda alikuwa anataka kunichunguza. Lakini sasa kwa nini aniambie ana mtu? Na kwa nini ghafla tu aniambie kuwa yuko tayari? Hizo siku chache zinatosha kunichunguza kweli?
Mimi ni rafiki yako Kenny. Na kama nilivyokuambia, alikwambia hivyo Lucy ili mradi upunguze makali tu. Na sikuishia hapo pia, niliendelea kumshawishi. Anakupenda kweli, amekubali.
Okay. Nahitaji kuonana naye. Na kuelewa, lakini nahitaji nionane naye, niongee naye mimi mwenyewe.
Wow. Usijali Kenny, mimi nitaandaa appointment, wewe na Lucy mtakutana na mtazungumza.
Okay, poa. Nakusikiliza na nasubiria hiyo.
Sawa. Naomba basi nikuache na wewe endelee na majukumu yako Kenny. Na mimi nirudi kwenye kazi yangu.
Sawa. Okay.
Haya, uwe na siku njema Kenny.
Nawe pia.
Bye.
Okay.
Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nime.
Nimekuweka sana.
Hamna, kawaida tu.
Pole sana kwa kusubiri kipenzi changu.
Asante.
Nilienda kuonana na Keni.
Na nimeongea naye tayari, kila kitu kiko sawa. Ila ameomba kuonana na wewe.
Kuonana na mimi tena?
Kipenzi, rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na ni mtu mzuri pia. Na pia nakupenda kwa dhati. Natumaini kwamba atakutreat vizuri. Usijali kuhusu yeye, sawa? Ni mtu mwema.
Sawa.
Ila chonde chonde, usije ukaenda kunitia aibu basi, sawa? Usifanye makosa yoyote. Kila kitu kitakuwa sawa kipenzi changu, sawa? Hayo yote utayasahau.
Sawa.
Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Alhabibi, penzi hadithi,
Katika maisha yangu sikuwahi kuwaza wala kufikiri kukusaliti mume wangu. Sio kwamba napenda, ila nafanya hivi kwa ajili ya maisha yetu. Naomba unisamehe sana babangu. Nakupenda.
Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie. Superstar, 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 superstar. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi,